Kama kuna timu ambayo inatamani muda uweze kurudi nyuma walau hata sekunde moja kwa ajili ya kurekebisha mambo yao, basi ni Leicester City, mabingwa Premier League msimu wa mwaka 2015-16. Msimu huu mambo yamekuwa magumu sana kwao kwa kuwa wapo kwenye eneo la kushuka daraja na mambo hayawi sawa kila wiki ambayo wanashuka dimbani kwenye ligi hiyo. Leicester City wanashika nafasi ya 19 kwenye msimamo wa Premier akiwa na pointi 25 baada ya kucheza mechi 31 zikiwa ni pointi 2 pekee dhidi ya timu hiyo ambayo inaburuza mkia Southampton. Nafasi hiyo ni mbaya zaidi kwao kuwahi kuishika tangu walipopanda daraja mwaka 2014, na kama hawatazichanga vyema karata zao basi hakutakuwa na kitu cha kuzuia wasiangukie kwenye ligi daraja la kwanza Championship kama ligi itamalizika wakiwa eneo hilo. Jambo kubwa ambalo linawatesa Leicester City na ambalo limechangia wao kuwa eneo hilo ni kutokufanya usajili mkubwa tofauti na wachezaji ambao wamekuwa wakiwauza tena umuhimu ndani ya kikosi hicho. Klabu hiyo muhimili wake kwa asilimia kubwa ni wale nyota ambao wamekaa ndani ya timu hiyo zaidi ya misimu 3 hadi 4, na wale ambao wameondoka hadi sasa bado hawajaweza kuwapatia watu sahihi wa kurithi nafasi zao. Kwa msimu uliopita timu hiyo iliweza kumpoteza kipa wao Kasper Schmeichel ambaye alikuwa muhimili mkubwa kwenye eneo la ulinzi la timu hiyo akicheza michezo 414 na akiwa sehemu ya wachezaji walioweka rekodi ya kutoa ubingwa msimu wa mwaka 2015-16. Sio huyo tu, pia bado hajaweza kumpata mtu aina ya beki Wesley Fofana ambaye alimuuza kwenda Chelsea ingawa alimsajili bwana mdogo Wout Faes, lakini bado hajawa na mchango mkubwa kikosini hapo akiwa mtu wa makosa kila mara. Jambo lingine ambalo linaitesa timu hiyo ni kuwa na orodha ndefu ya wachezaji majeruhi ambao ni muhimu kwenye kikosi cha kwanza. Striker wao wa kutegemewa Jamie Vardy ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na ingia toka kutokana na kusumbuliwa na majeraha kila mara ambayo yamemfanya kwa asilimia kubwa kuzikosa mechi za timu hiyo. Sababu nyingine ambayo inaizamisha Leicester City msimu huu ni wachezaji wake kutokuwa na mwenendo sawa wa viwango kati ya wale ambao wamekuwa wakianza kikosi cha kwanza na wale ambao wanakaa benchi, kwa maana viwango vya wachezaji wao haviko sawa kulinganisha na timu nyingine ambazo wanashindana nazo kwenye ligi hiyo, jambo ambalo linawapa tabu sana pale mchezaji wao muhimu wa kikosi cha kwanza anapokuwa majeraha. Klabu hiyo inakosa watu wa kuwapa sapoti nyota wao James Maddison, Youri Tielemans au Patson Daka ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kikosi cha kwanza, na pale ambapo wanakuwa wanakosekana basi wale ambao wanapewa nafasi zao wanashindwa kuwa sawa kulinganisha na wao. Pigo lingine ambalo linaizamisha jahazi la Leicester City ni benchi lao la ufundi ambalo licha mabadiliko ya kumtoa kocha Brendan Rodgers na kumpa timu Dean Smith bado mambo yamegoma kubadilika.